Ukiachana na vivutio vya kijiografia kama vile milima na mito, ukiachana na uoto wa asili na majengo ya kisasa, wanawake wanapendezesha sana mji, na hili linaweza kuthibitika katika kila majarida na makala zinazoelezea uzuri wa eneo fulani au nchi. Mara nyingi hugusia uwepo wa wanawake wazuri. Kwa miaka mingi mwili wa mwanamke umekuwa kivutio, si kwa mwanaume tu, bali hata kwa wanawake wenyewe ambao wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali kuutengeneza. Moja ya swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini wanawake wanaishi muda mrefu kuliko wanaume? Wengi wamekuwa na majibu ya jumla wakidai kuwa wanaume wanafanya kazi ngumu na hatarishi kuliko wanawake. Lakini leo nataka ufahamu jibu sahihi la swali hili na mambo mengi ya kushangaza kuhusu mwili wa mwanamke. Hivyo katika video hii nzima nitakueleza mambo ya kushangaza kuhusu mwili wa mwanamke ambayo huwezi kufundishwa darasani. Huwa napenda sana kuwatumia salamu watazamaji wangu, hivyo ili nikufahamu na nikutumie salamu, tafadhali ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM kuwa umenifollow. Kwa sasa wacha nitume salamu kwa watazamaji waliokwisha kunifollow. Salamu zikufikie Kasko Kasanga kutoka Mbagala Chamazi, Dar es Salaam. Salamu zikufikie Oscar Amarau. Salamu zikufikie mrembo Pietro Okesh. Salamu zikufikie Domi KD kutoka Nairobi, Kenya. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Ni kweli kwamba wanawake wanaishi miaka mingi kuliko wanaume, na hii inafahamika kwa miaka mingi sana, japokuwa wengi hawana jibu sahihi ya hili. Wengine wamefikia hatua ya kusema wanawake walioolewa wanawaua waume zao, lakini jibu ni kwamba kibaiolojia mwili wa mwanamke una uwezo mkubwa sana wa kufukuza bakteria na kupambana na maambukizi. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema mwili wa mwanamke una kinga imara zaidi kuliko mwanaume. Hivyo hii inawapa uwezo wa kutopata magonjwa kirahisi kama ilivyo kwa wanaume, lakini hata kama akipata magonjwa, mwili wake una uwezo wa kupambana nayo kwa uharaka zaidi kuliko mwili wa mwanaume. Lakini kama hiyo haitoshi, mwili wa mwanamke pia una uwezo wa kupona majeraha kwa haraka zaidi kuliko mwili wa mwanaume, na hii haijulikani ni kwa nini, lakini inahisiwa ni mfumo uliotengenezwa ili kumsaidia mwanamke kupona haraka kwenye majeraha au maumivu yanayotokana na uzazi. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini wanawake wanakumbuka sana masuala ya tarehe na matukio mbalimbali? Wanaume wengi wamekuwa kikaangoni kwa wake au wapenzi wao kutokana na kusahau tarehe za matukio muhimu kama vile siku mliokutana, tarehe ya mpenzi wako ya kuzaliwa, tarehe ya ndoa au tarehe ya watoto kuzaliwa. Na wanaume wengi wamekuwa wakishangaa namna wanawake wanavyokumbuka taarifa ndogo ndogo. Sasa tafiti za kisayansi zimebaini kuwa wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kukumbuka taarifa ndogo ndogo, na uwezo huu wameumbwa nao. Kwani katika utafiti wa ubongo uliofanyika ilijulikana kuwa mwanamke husikiliza kwa makini kuliko mwanaume. Katika utafiti huo, mwanamke na mwanaume waliwekwa sehemu moja huku wakisomewa aya moja ya maandishi. Wakati wanasikiliza, mitambo ilionyesha kuwa mwanamke alikuwa akitumia sehemu mbili za ubongo wake, yaani ubongo wa kulia na ubongo wa kushoto, lakini mwanaume alikuwa akitumia ubongo mmoja tu. Matumizi haya ya ubongo pande zote mbili yalionekana hata katika shughuli mbalimbali, na hii ndio maana wanawake wana uwezo wa kufanya shughuli nyingi kwa pamoja tofauti na wanaume, kwani wanaume mara nyingi hutumia sehemu moja ya ubongo kwa wakati. Katika utafiti mwingine pia ilionekana wanawake wana sehemu kubwa ya ubongo inayohusiana na kujifunza lugha na maneno. Ndio maana wanawake wanaongea sana kuliko wanaume. Inaaminika mwanamke kwa siku huongea maneno 20,000 huku mwanaume huongea maneno 7,000 tu. Hivi umegundua kuwa wanawake wanalia zaidi kuliko wanaume? Katika jamii nyingi wanaume wanahimizwa kujikaza na kutokulia hadharani kwa kuwa tu wao ni wanaume, lakini hii siyo sababu ya kibaiolojia wanaume kutokulia kama ilivyo kwa wanawake. Kibaiolojia imethibitika kuwa mwili wa mwanamke una homoni nyingi zinazohusika na machozi kuliko mwanaume, na hii imesababisha wanawake kuwa wepesi zaidi kulia. Katika utafiti uliofanyika imethibitika kuwa wanawake hulia kwa wastani wa mara 5.4 kwa mwezi, huku wanaume wakilia kwa wastani wa mara 1.4. Wanawake pia wana uwezo mkubwa wa kuona rangi nyingi kuliko wanaume, na hili limethibitika kwa wanaume wengi kushindwa kutofautisha baadhi ya rangi, jambo ambalo ni rahisi sana kwa wanawake. Mwili wa mwanamke pia una uwezo wa kujikunja kwa wepesi kuliko mwanaume, Ndio maana wanaume wengi hushangaa mikao wanayokaa wanawake katika mambo mbalimbali. Wakubwa nadhani mmenielewa. Na mara nyingi mikao hiyo mwanaume hawezi kukaa kabisa, na hata akijaribu basi sehemu za mwili zitakufa ganzi mara moja. Ushawahi kujiuliza kwa nini babu na bibi ambao wanaweza kuwa na umri sawa hawaonekani kuzeeka sawa? Bibi mara nyingi huonekana kuzeeka na ngozi imeshuka zaidi kuliko babu. Na hii ni kwa sababu wanawake wana ngozi nyembamba kwa asilimia 25 ukilinganisha na ngozi ya wanaume. Hii ina maana kuwa ngozi ya wanawake huzeeka na kuwa na mikunjo kwa urahisi kuliko ya wanaume. Mwili wa mwanamke unaweza kuhimili vitu vingi sana, lakini si pombe. Tafiti zimeonyesha kuwa mwanamke hulewa haraka kuliko mwanaume, hata kama watakunywa kinywaji chenye ujazo sawa. Na hii ni sababu katika kumeng'enya kinywaji hicho, mwili wa mwanamke hutoa maji kidogo sana, jambo linalofanya alcohol aliyokunywa kutokuwa diluted, hivyo inafanya kilevi hicho kuwa concentrated na hivyo kufanya akalewa kwa haraka zaidi. Moja ya mambo ya kushangaza katika mwili wa mwanamke ni uwezo wake wa kutengeneza kiumbe kingine mpaka kinazaliwa, na ili kiumbe kitungwe inatakiwa kuwa na mayai. Sasa mwili wa mwanamke huwa na mayai hata kabla hajazaliwa. Anapokuwa tumboni, mwanamke huwa na idadi ya mayai milioni 6 mpaka 7. Anapozaliwa, mayai hushuka mpaka milioni 1 hadi 2. Anapoanza kubalehe huwa na mayai 400,000. Akiwa mtu mzima anakuwa na mayai 20,000. Anapofikia menopause kuanzia miaka 50 na kuendelea, anabakiwa na mayai 1,000 tu. Kabla sijasahau, nakumbuka mwanzo nilikueleza kuwa mwili wa mwanamke una kinga imara zaidi za mwili kuliko mwanaume. Lakini pia kuna tafiti zinazoeleza kuwa mwili wa mwanamke unaongezeka kuwa na kinga kadri anavyoshiriki tendo la ndoa. Jambo lingine la kushangaza ambalo wengi hatulijui ni kuwa hakuna mwanamke ambaye maziwa yake mawili yanalingana size. Imethibitika kuwa mara zote ziwa moja huwa kubwa kuliko lingine, hata kama unaweza usione kwa macho. Mpaka hapa na imani tumefikia mwisho, na imani umegundua jambo moja au mawili. Naomba niandikie kwenye sehemu ya comment endapo utapenda kufahamu mambo ya kushangaza kuhusu mwili wa mwanaume. Kwa wale wanaotaka kutumiana salamu nami, tafadhali ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM kuwa umenifollow, nami nitakutumia salamu kwenye video inayofuata. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.